Kuna tetesi mtaani kwamba Nay wa Mitego amefulia kiasi ambacho ameuza magari yake yote na kwamba hadi baadhi ya nyumba ambazo anamiliki. Habari ambayo imeandikwa katika mtandao wa Bongo 5 kupitia East Africa TV, ambapo ndio original source ya story hii, inasemekana kwamba anapanda daladala siku hizi baada ya kuuza magari yake. Amesema kwamba ameuza magari kutokana na sababu mbalimbali anazozijua yeye mwenyewe, na kwamba siku wakipishana mtaani akitembea kwa mguu ama amepanda bajaji ama yupo kwenye daladala, basi wasimshangae. Hapa namnukuu, kila mtu anazungumza lake ujue, lakini kama kuuza nimeuza kwa sababu zangu za msingi. Nimeamua kuachana na magari nipande daladala na bajaji, na hayo ndio maisha ambayo nimekulia. Unajua mimi nimezaliwa kwenye maisha ya kawaida na mtaa, na ndio umenilea. Kwa hiyo watu wasichoke kunipa lift wakiniona, au wasishangae siku wakiniona natembea kwa miguu. Hii ni nukuu ambayo inatokana na interview aliyofanya EATV, na pia inasemekana kwamba amefikia uamuzi huo wa kuuza magari yake kutokana na kufulia, na baadhi ya nyumba ambazo anazimiliki amezipush, au sio? Hizi ni habari kwa kuwa yeye amekiri kuuza magari, so tunaweza kusema labda ni kweli. Kitu ambacho kitafanya watu washindwe kuamini kwa haraka labda ni kutokana na Nay hivi karibuni alikuwa miongoni mwa wasanii ambao wamepiga pesa nyingi sana kwa maana ya shows, alishawahi kupata deals za endorsement, na yeye mwenyewe alikuwa akisema mengi sana kuhusiana na kujenga nyumba, kubadilisha magari na nini. So from nowhere sasa hivi amefulia kama hivi ambavyo wanasema. One thing ambacho ni kweli kabisa ni kwamba Nay wa Mitego anaonekana kustruggle sana kwenye mziki kwa muda mrefu sasa, hajatoa wimbo ambao umekuwa hit single. Yani kama wimbo haujawa na matatizo kwa maadili, labda kutokana na labda kile alichokirap mpaka BASATA akaitwa na vitu kama hivyo, basi wimbo ambao ameutoa haujafanya vizuri. Kwa hiyo mambo yanaonekana kumwendea vibaya sana Nay wa Mitego kimuziki. Huo ndio muziki, sometimes yes, sometimes no, na sitashangaa kuona kwamba anakuja kutoa tena hit single nyingine. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Unaamini hiki ambacho Nay amekiri kwamba amefulia? Tupia comment yako, lakini subscribe pia kwenye channel hii ya SNS.